Kila siku na tunakwambia kwamba endelea kufanya kile ambacho unakifanya kwa sababu wewe ni kinara. Another big story ni kutoka kwa Rachel. Kizunguzungu huyu bwana ambaye siku hizi ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa na Lina wanakula bata Zanzibar, wapi na wapi, yani ni full bata. Tumepiga naye story kwenye E-News na ametuambia sio kweli kwamba yeye anakula bata kuliko kufanya kazi. Cha zaidi ni kwamba kuna muda wa kufanya kazi na kuna muda wa kula bata. Kwa hiyo anachokifanya ni mapumziko mafupi tu. Lakini pia ameongelea swala la kwamba watu au mashabiki zake walikuwa wanategemea kwamba alivyorudi kwenye game atakuwa anatoa nyimbo kila siku, yani bumper to bumper, lakini ameeleza kwamba yeye kazi zake anafanya taratibu, hana pressure, hamna mtu anayemkimbiza. Rachel kwenye E-News.
Kwanza ukiwa na album kama msanii kuna status fulani hivi ambayo inakuongezea wewe kama msanii, umeelewa? Hata ukiwa nje, wasanii wa nje, unaweza nikawa unaongea nami na albamu mbili na albamu tatu, unajua zile kuna nani fulani ambayo inaongezeka kwako wewe kama msanii.
Ambayo Rachel sasa hivi hana.
So sina ndio inakuja. So sina hiyo vipi? Inakuja. Kwa hiyo watu wategemee tu vitu vizuri, vitu kidogo kidogo, yani sio kitu papara sababu kafanya mtu fulani basi mimi nihangaike kufanya hivyo, nitakuwa nakosea.
Sema watu wanasema wanakuona sana kwenye bata kuliko kwenye kutoa kazi nyingi. Kwa nini?
Mimi sio mtokaji, unajua.
Ah, picha nyingi tunaziona.
Sipendi kutoka.
Mbona tunaona picha nyingi unakula bata na Lina, mara mko Zanzibar, mara mko kwenye boti, mara mko.
Sasa jamani, hata nisialikwe. Labda naalikwa, kwa hiyo siwezi kukataa, siwezi kukubisha kama nimealikwa au nishindwe kwenda sababu nimealikwa. Yeah, kwa sababu wanaonialika ni watu wangu wa karibu pia. Yeah.
Kwa hiyo pale tunapomuona Rachel yuko kwenye bata tujue amealikwa na si zake.
Inategemea kama ni zangu, sababu lazima nifurahi mimi pia na maisha yangu mwisho wa siku, umeelewa? Pia kuna kazi na kuna kufurahi pia, umeelewa? So nikae tu nyumbani, nifanye tu hivi, nitakaa tu studio, nitarekodi, nitafanya hivi, mwisho wa siku ibidi nifurahi pia mwenyewe.
Unajua watu walitegemea Rachel baada ya kurudi kwenye game atatoa ngoma back to back, atakuwa na media tour nyingi, atakuwa ni mtu wa kushinda studio wa kufanya muziki, lakini wanaona kama umerelax, you are happy.
Baada ya chocho nadhani kuna kazi ambayo natoa. Kwa hiyo watu waendelee kurelax na kusubiri kazi nzuri.
Ufanye muziki wa pressure.
Sina pressure sababu najijua nilivyo. Kwa hiyo sina pressure.
Nafasi yako ipo.
Muziki ni kazi yangu na sina kazi nyingine ambayo mtu anaweza kusema Rachel ana kazi nyingine pembeni. Muziki ndo kazi yangu. Yaani naishi kwa sababu ya muziki na watu wamemjua Rachel sababu ya muziki. So nafikiri yani kwamba waendelee kusikia hivyo kwenye muziki. Kwa hiyo wasikate tamaa na mimi na mimi sikate tamaa na wao, sababu najua wao bila mimi sio Rachel.
Bata ni sehemu ya maisha.
Alafu jua kingine nafanya bata sifanyi kwenye nafanya bata kwenye muziki. Umeelewa? Yaani
Wewe yale mauno ya Zanzibar ni muziki ule. Yale mauno ya Zanzibar.
Si ni muziki, kwani pale ni nini? Msiba, sio msiba, ni muziki pia, watu na enjoy na muziki pia eh. Kwa hiyo hivyo, yani viko katika muziki pia, ndani ya muziki pia.
Okay. Kwa hiyo tukikuona kule tujue kuna kitu umeenda kufanya kwa ajili ya muziki.
Kwa hiyo hata ninapoenda kufanya labda niko Zanzibar au labda niko wapi, si nifanya bure, labda nimelipwa.
Tulitegemea kuona kolabo lako na Lina mkiwa mko karibu baada ya hii, lakini mpaka sasa hivi hatujaona zaidi zaidi, ndo kama hivyo tunawaona ona tu.
Lina tayari nishafanya naye nadhani. Nishafanya naye Same Boy, kama watu wanakumbuka Same Boy, na pia tuna kazi nyingine ambayo nafanya naye pia.
Same boy ile iliyopita.
Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tunafanya. Yaani sio bata tu. Unajua mtu anapokuona nje, labda afikirie labda nyuma kuna vitu ambavyo mnavifanya pia. Mtu atajua tu hao wanakula bata, leo wako hapa, kesho wako hapa. Lakini kumbe kuna vitu pia tunavifanya. Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku kuna maisha baada ya bata. Tunafanya nini? Okay, nimeamka leo nimetumia pesa, kesho naamkaje? Lazima niwe na akili nyingine tofauti. Yeah.
Kwa hiyo mnafanya bata, mnaingiza pesa.
Of course, yes.